Sema ni kondoo.
Sawa, wacha endelee tu alafu tuongee. Wacha. Reke maendelee. Nataka tutafanyia pale katikati ya barabara. Hapo ndipo mzuri. Ulikuwa tunafikiria ati hapa ndipo mzuri. Hapa ndipo alikuwa.
Kwa preliminary results za postmortem zimeonyesha kwamba msichana hakuwa defiled. Tunaelewana? Kwa hivyo hakuwa defiled, hakuna defilement ilifanyika. Katika nini kufura shingo yake hakuna alama ya kuumizwa imeonekana na madaktari. Sisi si madaktari, ni vile ni ripoti ya daktari.
Na tuko kwa hiyo familia saa hii hatujui wenye walifanya hiyo uhalifu. Tunaambiwa tu hakurepiwa, ati hakunyongwa, na huyo mtoto tulimuona hapo. Alikuwa ametupwa saidi ya barabara na kulikuwa kitu 6. Na hao ni watu walimfanyia hivyo. Alikuwa amefanyiwa uhalifu kabisa. So usidanganywe ati hakuna kitu alifanyiwa, ati kwani alijirepa, alikuwa amejitoa nguo. Alikuwa amejitoa nguo, alikuwa amejinini. Tuna uchungu, tuna watoto. Hatujui nani alifanya hivyo, alafu mnasema ati tutulie. Mama huyu mtoto anaamka akiangukanga mpaka wasichana wake. Na ni maskini.
Juu ni maskini.
Susan Kihika anafaa kukuja. Susan Kihika tutetee. Susan Kihika tuna uchungu, wewe ni mama. Hatutaki mambo ya rais. Hatutaki hata mambo ya rais. Tunataka Susan Kihika.
Na women rep.
Tuliamka tukamchagua, hata women rep hata hawajakuja kwa hiyo boma.
Hawajakuja, tujawaona.
Hatujawaona.
Wako wapi?
Hata tunashukuru sana MP Gachobe alikuja kwa hiyo Sunday na akasikiza huyo mama na akampea pole, hao wengine tujaona, na akapea akajimwaga, akapea story yake. Huyo mama akajimwaga na akafurahi. Si wakuje tu, hata ma MCA wakuje. Tuna uchungu watu wa Kiboronjo hata waakuishi. Tumeacha mambo mingi, tuna uchungu.
Watoto wetu wataendea wapi shule?
Si wataendelea kufanyiwa hivyo na ni wanaume. Sasa nimesikia wamama wengine wakisema hapa kama hawatasikizana watu watachanga na atakula nyasi.
Kwa majaribu, mnatuweka kwa majaribu juu hata hao watu hatujui ni akina nani, na hata kwa barabara ni baya. Sasa tena watu wakichanga na huko, unajua watu wote watu huamini Mungu, lakini watu watawekwa kwa majaribu, si ndio? Juu sasa kama serikali watusaidia, wamama wako na uoga, wasichana wanapitia hiyo barabara wakienda shule. Tafadhali Susan Kihika, kuja uongee na wamama, kuja ututetee, fikia hiyo kabisa.
Na badala watu wachukue sheria mikononi, tutachukua sheria mikononi sasa. Wakikataa kutufanyia jambo, tunachukua sheria mikononi kama wananchi, na ni vibaya sana.
Endelea.
Hapo hapo nitakushikia. Niĩ ndĩ ta mũjeshi wa Kuja mbele sana, rudi tu nyuma.
Tunataka kusema hivi, hii Subukia, mkiona nimetoka tauni nimekuja, tushajua hii kazi ya watoto kushikwa, kubakwa, kuuawa wasichana imekuwa kama hapa Subukia na haswa Washeges, kama hiyo ndo kazi inaendelea. Lakini serikali inachukua mambo haya kama ni kawaida. Tunasema si kawaida tena, si kawaida tena. Wazee wa kijiji, tunataka kujua kazi yenu. Chief, tunataka kujua kazi yako. OCS, tunataka kujua kazi yako. DCI, tunataka kujua kazi yako, na tunataka kuwaona kwa hiyo familia mkilete ripoti, si ati kukuja hapa mnatuangalia tu kama togege. Ati mnatuangalia hapa ati fanyeni sarakasi watu wa Washege, halafu mkichoka muende. Na tunasema kama hamtafanya kazi tutaandamana hadi hii station mubadilishwe. Sisi ndio tunawalipa na ushuru wetu. Pesa ambao mnaokota huku ya makaa peke yake ndio mnajua. Lakini kazi ya mwananchi hamtaki kufanya. Na tunawaambia, tunajua hamtaki kuongea na sisi. Kazi mnafanya ni kutuambia songeni huko. Mnataka tusonge wapi? Tumekuja polisi. Hata sisi tunaweza kuingia huko ndani. Na tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station. Tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station.
Majina ni Jeremiah Macharia, mkaaji wa eneo la Quiz, ambapo huyu msichana anaishi. Shiro alikuwa ni msichana jirani yangu hapo, na huyu msichana alikuwa amejitolea kuweza kufanya course ya umechanic, course yenye wasichana wengine wamekataa, yenye hawezi fanya, lakini yeye akajitolea, alikuwa ready kuchange, a inspire mademu wengine pia hao wakuja wafanye course kaa hiyo. Lakini tujui kwenye shetani ametoka, akakuza huyo mwenye alifanya hivyo imagine amefanya vibaya sana cause ameua watu mademu wengi wenye walikuwa wametamani hiyo course. Wenye Shiro alikuwa ameinspire aka nini, amewaua roho. Then si unaona sasa kitu ime happen. And again we are very forsaken because of this government. Hii serikali kila saa ina dead promises, hatujui nini hii delay. Kwani kama ingekuwa ni mtoto wa nini wa mdosi amekufa, saizi masubaro zingekuwa zinateremka huku chini zikikaa kunini kumsaidia. Lakini sisi kwa sababu Shiro ni mtoto wa maskini, sisi wenyewe hatuna mtu wa kutusaidia. And again, kani wewe mwenyewe ukosee gava, ingekuwa imekuja door to door ikuje kuangalia. So tunaomba hii mambo iharakishwe na hakuna na hatutatulia hadi Shiro apate justice. Cause saizi ni Shiro ameondoka. Saizi sisi wenyewe washukiwa bado hawajashikwa. Hatujui mwingine mwenye yako, hatujui kama ni mimi kama ni mwingine. So watu waharakishie, watu watano wakiwa wamekufa. The same incident. Mazishi haiwezi fanyika bila justice. Polisi, DCI watu waambie kama wafanye uchunguzi. Hatuoni effort yao, hatuoni effort yao hata kidogo. Sisi tunaomba tu tuone effort yao, at least tupate justice, because tunajua mazishi ikifanyika hakuna justice Shiro atapata. Hatutapata justice yetu. So tunaomba uchunguzi harakishwe, because hakuna najua gava iko na system equipped. Sio kuna vitu equipped. So Hakuna kitu wanatuwekea hapa hivi, hatujui kusema sijui tunafanya nini tunafanya. Saa hizi wangekuwa wameshatuambia nini ili happen na wakuwa wameshika hata kama masuspect kadhaa. Lakini saa hizi hatukuna mtu ameshikwa, hatuoni effort yao, wanatulia tu hivyo. Tumeamua sisi wenyewe, hakuna impact tunapata. Hakuna effort wametuonyesha. So tunaomba tusaidiwe tu, tusaidiwe tu. Na tuwezi tetea. Unaona, okay, hii government ni the same. Tukianzisha huko juu kutoka tu kwa prezo. So sisi tunaona ni kama tuko tu kwa, yani government yetu hopeless, hopeless government. Tumekaa hivi tumeona vitu kama barabara zinakaa, huwezi jua kama ni barabara ama ni kichaka. Barabara zenyewe zimeharibika, zinakaa msituni, eh? Alafu hapa hivi mzee anakuja kutuambia sijui ni nini. Hata hawa waheshimiwa wetu hakuna kitu wanaweza tuambia, kwa hata wenyewe wamefail kutusaidia, si ndio? So wakuja huku kwa ground, wacha kusema na mdomo. Hatutaki dead promises, hatutaki maneno, tunataka vitendo. Mtu akikuja huko asikuja kutupromise vitu hatafanya. Kwa barabara, vitu kama barabara ziko na majani, yani pale hata wewe mwenyewe unaweza ogopa kupita. Hata gari yenyewe huwezi kupita.
Haya, sawa.
Hata sisi wangeweza kujisaidia. Mimi nimeachia hapo na Mungu.
Rafael Kamau. Na hiyo shughuli yenye ilifanyika last week huku hivi kwetu ibambi watu, na kama tunafikia haki ya huyo msichana hadi police station na wanatoka tu kwa giza kila time, eh. Afadhali hata tuite huyu wa nyuki, hizo nyuki zituletee huyo msema mwenye alifanya hiyo kitendo, ama ni aje, ama tumkurishe nyasi, juu uchunguzi hadi lini?
Juu anasema hakuna kitu
Kwani
Sisi saa hizi tumekasirika, hakuna kitu hatuwezi
Postmortem
Lakini hata si kusema
fanya.
inakuja inasema
Hakuna kitu hatuwezi fanya.
ati GEN-Z peke yake, sisi zote tumezaa.
ati hakuuawa.
Mwenye amezaa ako na uchungu hiyo ya mtoto.
Si ndio tulimwendea hapo, tukapata ako na
Tulikuwa hapo.
Okay, anaweza jua alafu ajiweke hapo hivyo kwa kachumuka.
damu, hayuko ana nguo, alafu tunaambiwa ati jiue.
Alikuwa amewekwa mahali kwa mti hivi hapo katikati. Anaweza aje kujinyonga alafu ajiweke hapo. Alafu huyo alikuwa
Serikali waharakishe kwa haraka ama tukurushe wenye walifanya hivyo nyasi.
Lakini swali yenye iko, huyu msichana hakurepiwa. Ni kweli tumekubali hakurepiwa, lakini hiyo damu ilitoka wapi?
Hiyo damu ilitoka wapi? Hiyo damu ilitoka wapi?
na hakukuwa hadi na kinonda mahali,
Wangetuambia ilitoka wapi?
Nani alimtoa nguo?
Na hakuwa na kinonda.
Hakuwa na kidonda.
Nani alimtoa nguo? Kama yeye ndiye, kama hakurepiwa, alitolewa nguo na akina nani?
Si wangetuambia hapana, huyu msichana damu yenye ilitoka ilikuwa alikuwa amejibebea.
si ndio?
Lakini si ati alikuwa amejibebea, ilikuwa imetoka kwa mwili yake.
Na tena juu alikuwa Mokorino, kitambaa inaanguka hapa, mtu amekufia huko, aje aje,
Huyu ni mtu wa tano huku kuuawa.
Na polisi wanasema nini?
Kitambaa ilitoka pale.
Polisi wanasemaje?
Polisi walisema watafanya uchunguzi. Ni uchunguzi gani inafanywa pole pole ati hakuuawa?
Wanasema ati hakuuawa, ati hakurepiwa, ati daktari
Ati
Huyu msichana hakurepiwa, hakunyongwa, alikufa kwa nini?
alisema hakurepiwa, hakuuawa.
alikufa aje na akajieka na huko kwenye tulimuokota.
Aje? Si watu atuambie huyu msichana alikufa hivi, tutakubali. Lakini si watu waambie ati huyu msichana hakurepiwa, hakuuawa.
Ama watu waambie serikali ndio ilifanya hiyo, kama
Na hakuna mazishi inafanyika, hakuna mazishi inafanyika kaa tujajua,
Watu waambie ni nini wamepewa ndio wafiche hiyo maneno.
hakuna mazishi itafanyika kama hujajua ukweli.
kaa tujajua venye hakuna.
Hakuna, na tumesema hivi, huyu
Lazima tujue ukweli.
Huyo ni mtu mwingine sasa wa mara ya tano.
msichana hatazikwa kama hawajatuambia huyu msichana nini alifanya.
Kumeuliwa wengine wengi na hakuna mwenye amefuatililiwa.
La si hivyo, tutabeba hiyo sanduku tuilete hapa, wajue mahali wataizika.
Na mmeamuaje nyinyi kama wakaaji?
Sisi tumeamua hakuna mazishi,
Sisi
Hakuna mazishi,
hakuna mazishi, hakuna kuzika.
tumeamua hakuna mazishi, hakuna kuzikana.
Mpaka haki itendeke.
Haki ikitendeka, huyo msichana ndiye atazikwa.
Mpaka
Juu huyo msichana akizikwa leo, hiyo haki itapotelea. Nani atasikia uchungu? Ni mama ama ni nani? Serikali itasikia uchungu? Mwenye anasikia uchungu ni nani? Ni mama mzazi.
Mtoto akizikwa hiyo kesi inaisha.
Juu wenye walimuua hao wasikii uchungu, mwenye amezaa ndiye anasikia uchungu. Juu yeye ndiye anajua uchungu ya nani.
Na sisi wananchi bado tuko na uchungu juu hiyo maneno, juu hiyo maneno.
Na sisi wananchi bado ndio maana tumetokea tukuje tujue nini itaendelea.
Huyo si wa kwanza.
si ndio?
Huyo si wa kwanza.
Na insecurity hapa inakuanga aje insecurity?
Kwa sasa huku hatuna security, tunajilinda sisi wenyewe.
Security hakuna, hakuna security.
Hatunanga security.
Haki ya Mungu, hii security ama karao
Tunajilinda sisi wenyewe. Sasa tulinde kila wengine.
Ukipata
huku kazi yao tu ni kushika walevi pale
Na kukunywa
Na kuchapa
hivyo makaa,
pombe.
warevi.
na makaa na
Watu wa makaa.
wanashinda kwa barabara tu pale
mtu nini ya maana?
Wakihangaisha watu wa boda.
hivyo kutoka asubuhi hadi jioni, akihangaisha watu wa boda
Na kuhangaisha watu wa boda.
Na ukipata huyu anaangalia nini?
Lazima
nyasi na nyasi kibounce nyuki utuletee.
Nyasi lazima.
tunachanga kila mtu, tuchange kila pesa zipatikane, tuwakulishe nyasi vile inafaa, tupate haki yetu.
Juu tumeumwa hata kama sisi kama vijana.
Juu serikali haitusaidii. Sasa haitusaidii, hatuna
Kwa
Sisi
security kwa
saizi unaweza kuta
tunaumwa kama wazazi, kama mzazi.
sasa.
Mimi ni mzazi na naumwa juu mtoto wangu akitendewa kitendo kama hiyo nitasikia aje? Na ndio maana nimesema nitokee.
kaa saizi unaweza kuta watu wengi na wazazi wengi wanasema ni vijana wamefanya hii maneno. Sasa kwa saizi sisi watu kaa sisi GEN-Z, sisi tumekasirika sana. Sisi hatujaifanya kitendo kaa hiyo.
Sisi tujaifanya kitendo kama hiyo.
Lakini tunawauliza kuna wageni wanakuja huku.
Lakini sasa ni mgani?
Kuna wageni wanakuja, au wageni wataki kujua au wageni ni wapi. Juu mtu akitoka na huko, akuwa amefanya kitendo huko.
Mtu akikuja akiwa mgeni
Si amekuja kujificha huku. Utajuaje huyu mtu, utamjuaje kwao? Si eli wangekuwa wanafanya nini? Wanawachunguza hawa watu.
ndio tunajua mtu ametoka wapi,
Na kwanza si ati ni wageni wanakuja, mgeni ni yule anakuja siku mbili ana nini anaishia.
ana decide kuondoka.
Hawa wageni wanakuja wanaishi huku, wanakaa, wengine hadi wanakomboa huku sasa, na hata watu wenyewe hatuwajui hata wametoka
Hatujui kwa wenye
Hatuwajui.
area gani, hatujui ni wa wapi, na sisi hatujai waona.
wametoka, Nyumba kumi bado wako.
Juzi hapa chini.
Kufungua shule hawatafungua kwa sababu watoto wetu wanaenda saa 11:30 watashikiwa tu kwa hiyo barabara. Kama hakutakulikana hata shule hazitafunguliwa, hazitafunguliwa. Ati nasema hakurepiwa na hii nguo wenye alitolewa akabaki uchi na suruali yake ilikuwa hapo kando, ilitolewa na nani? Na damu ilikuwa hapo. Alipigana mwenyewe. Tuko na wasichana na tuko na uchungu sana sisi wamama. Sisi wamama tuko na uchungu mwingi sana. Sisi wamama. Na tumesema watoto wetu hawataenda shule, hawatafungua.
Mimi alikuwa kazini yangu, ni mimi nilimpeleka jana, nilikuwapo na alikuwa ametolewa nguo zote, eh? Hata sisi tulilete mpaka hapa Subukia tukapatia huyo mzee wa bibi nini, eh?
Aria Gĩkũyũ kĩrĩa ũramenya.
Na ithuĩ tũramũtwarĩte Nyahururu, eh? Na agĩkwo maũndũ mothe nginya gũthĩnjwo ndĩrarĩ hau, eh? Na nguo ciothe nĩ arutĩtwo, nĩ arekĩtwo na nĩ arekĩrĩtwo nginya cuba, no obviously nĩ ararĩpĩtwo. Niĩ ũrĩa njũĩ andũ acio nĩ kũhenania marahenania, tondũ nĩ nginya thakame nĩ araitaga. Haki yake yonekane, Ngai mũira yonekane.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja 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 ngoja. Wewe mtulie, msonge nyuma. Mpe media space. Haya, sikiza. Haya, sasa mfuate sasa, mtasikiza.
Haki ya Shiro.
Ni kondoo.
Tumara biũ ũrekie thĩ.
Andũ marathana magekwo ũrĩa igũrũ.
Andũ maroragwo au.
Ona nĩ mũndũ makoragia
Ũgateme tũcunjĩ ũkahũra ikũnia pap ũkohwo.
Hora ndohorera nona
Ũcoke hwainĩ ũreherwo thambutha.
marĩaga kwa thĩgĩti ũrĩa mathĩnjaga andũ ti andũ.
Samosa moto. Nĩ andũ no rĩu.
Tiga gwĩtigĩrĩte ũũ.
Mũndũ ohe ngui gĩthamba gĩkĩ Wanjima biũ biũ. Kwaria ma. Mũndũ no ohe ngui ũkwe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩha ngui gĩthamba no korwo nĩ mbũri.
Hebu fungueni.
Tumekosa kisu ama panga.
Sasa tunakosa panga. Waima. Atu we no thire.
Ngui kana gabũri. Ngui kana gabũri.
Rehe icembe tũteme haha igũrũ rĩrĩ.
Ĩĩ nĩ kega, reke konekane gabũri kau.
Either ngui kana gabũri.
Onokorwo nĩ mbũri ũrauga rĩ.
Ĩ nĩ icembe.
Mbũri nĩ ngwatũheaga ngui.
Tarehe.
Rehe icembe.
Tikagia ta gũkũ.
Either mbuzi ama umbwa.
Akĩrĩ kũrĩa gakarigi karĩa.
Tirĩ mbũri ĩ hau.
Ngui naguo irĩagwo cia thambutha.
Angĩkorwo kwĩ na arogi kũndũ gũkũ. No he ngui gĩthamba gĩkĩ we nawe Wanjima.
Eh, kaĩ cia
No he ngui gĩthamba gĩkĩ ũkwenda tarĩ kapaco.
kaĩ tweragĩrwo China atĩa?
Nation.
Iko mikononi mwa nani? Unataka huyu msichana azikwe akiwekwa kwa mchanga na hiyo mambo isahaulike. Tunataka kusema hivi, hii Subukia, mkiona nimetoka tauni nimekuja, tushajua hii kazi ya watoto kushikwa, kubakwa, kuuawa wasichana imekuwa kama hapa Subukia na haswa Washeges, kama hiyo ndo kazi inaendelea. Lakini serikali inachukua mambo haya kama ni kawaida. Tunasema si kawaida tena, si kawaida tena. Wazee wa kijiji, tunataka kujua kazi yenu. Chief, tunataka kujua kazi yako. OCS, tunataka kujua kazi yako. DCI, tunataka kujua kazi yako, na tunataka kuwaona kwa hiyo familia mkilete ripoti, si ati kukuja hapa mnatuangalia tu kama togege, ati mnatuangalia hapa ati fanyeni sarakasi watu wa Washege, halafu mkichoka muende. Na tunasema kama hamtafanya kazi tutaandamana hadi hii station mubadilishwe. Sisi ndio tunawalipa na ushuru wetu. Pesa ambao mnaokota huku ya makaa peke yake ndio mnajua. Lakini kazi ya mwananchi hamtaki kufanya. Na tunawaambia, tunajua hamtaki kuongea na sisi. Kazi mnafanya ni kutuambia songeni huko. Mnataka tusonge wapi? Tumekuja polisi. Hata sisi tunaweza kuingia huko ndani. Na tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station. Tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station. Aje atuongeleshe. Sina mengi.
Mkubwa wetu kutoka Subukia, si ni kweli? Kwa hivyo tukuwa na utulivu wakati wanatuambia mahali wamefikisha nini hayo mambo ingine, si ni sawa? Kwa hivyo tukuwa na utulivu na tusikize kwanza, si ndio? Sawa sawa
Na tunataka vitendo.
sawa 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 sawa, tutulie.
Tutulie. Wewe watoto tokeni, tokeni. Zuia wao watoto hapo. Tosha, tosha.
Habari zenu? Mko wazima?
Tutulie.
Tuko wazima, lakini tuna huzuni. Nafikiria kwa nyinyi hamujahuzunika kama mimi.
Oya,
Mimi ndiye nimehuzunika kuliko wote, kwa sababu kwanza huyu ni msichana mdogo, si ni kweli? Ni mtoto mdogo na astahili kile alipata, si ni kweli? Kitu cha kwanza tutasema, mimi nikiwa komanda wa polisi katika hii sub county, we are very sorry for what happened. It is very unfortunate. Na hatutarajii maneno kama haya kufanyika kwa wananchi wazalendo. Tangu hili jambo lifanyike, sijapata nafasi ya kupumzika mimi na ile jeshi Mungu ametujalia ya polisi kuwa nayo, tukitembea kila mahali tupate information, tujue kweli nini kilifanyika, si ni kweli? Ninyi mkiwa wananchi wazalendo, munajua kila kitu mkiwa hapa mashinani, si ni kweli? Tusaidieni, tusaidiane, tupeni information, tupeni information, sababu tukipata information is power. Wewe utaenda kukamata. Hakuna polisi. Kama unaogopa kupeana information hapa, kuja mpaka kwa ofisi yangu niambie tuna suspect hivi huyu na huyu, tutatoka mara moja na tutahakikisha uchunguzi umefanyika na haki imetendeka. Si ndivyo wananchi wema? Musipotusaidia na information,
Haya, tosha, tosha.
tosha GEN-Z we, tutulie. Oya
mkitusaidia na information, kile kimetuleta hapa,
oya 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 oya, tusikizeni bwana, si ndio? Tutulie tusikize,
tutaharakisha kufanya uchunguzi na tupate suluhisho la kudumu. Mnajua huyu ni mtoto, ni leo. Tusipokuwa na uwezo wa kujua kiini, kwa sababu hao watu wanafanya hivi mambo yote hawatoki mbali, wako hapa ndani yetu, wako hapa ndani yetu. Kwa hivyo tukijua, tukiondoa hao, wananchi watakaa kwa amani.
So far, so far.
Kitu cha kwanza, kwa yule jana kulikuwa kunafanyika postmortem, si ni kweli? Bado uchunguzi ingine haijakamilika.
Maintain, nyamazeni.
Kwa preliminary results za postmortem zimeonyesha kwamba msichana hakuwa defiled.
Nyamazeni msikie.
Tunaelewana? Kwa hivyo hakuwa defiled, hakuna defilement ilifanyika. Katika nini, kufura shingo yake hakuna alama ya kuumizwa imeonekana na madaktari. Sisi si madaktari, ni vile ni ripoti ya daktari. Sasa naomba tusikizane,
tusikizane.
naomba tusikizane.
Tafadhali, tafadhali, wacha tupewe information vizuri.
Wacha tupewe information. Information is power. Si ni kweli? Information is power. Tusikizane. Gen Z.
Nĩtwaiguithanĩria. Mũreke twarĩrio wega, tũcoke tũheo time tũrie ciũria nĩguo. Koguo mũreke arĩki mũnene arĩkie kwaria, tũcoke tũheo time ya kũria ciũria. Ni sawa?
We, excuse me, andũ aitũ rĩ, tũthikĩrĩrie nĩguo tũteithanie, tondũ ona niĩ ndĩraigua.